Na mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribishe tena kwa wakati mwingine tuweze kutizama kipindi chetu pendwa kabisa cha Chai na Maisha. Maisha ni haya kila siku, lakini chai tayari kwa mezani hapa, hakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nipo naye Esther.
Esther Mwamkwe. Yeah.
Tukote vyema hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kukusogezea habari kuu zote zilizotokea kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Lakini kwenye mada pale tutaweza kuzungumza kwenye swala zima la miundombinu ya barabara. Wabunge wameweza kulilia kwenye sakata zima la barabara. Kwa hiyo tutaweza kutizama vyema kabisa na mambo yaweze kwenda vizuri na uweze kuelewa vyema kabisa kile ambacho tutakizungumzia kwa siku hii ya leo.
Yeah.
Esther, imebaki siku moja.
Ndio. Kufanyaje?
Imebaki siku moja, yani imebaki tarehe 13 alafu 14 ndiyo ile siku yenyewe ile.
Kufanyaje?
Wanasemaga mapenzi makopakopa.
Ah. Eh? Nini?
Si ndio hivyo? Ni mwezi wa mapenzi makopakopa.
Wapi? Sijui, maana mimi nachojua ni siku tu.
Wanasema ni siku ya wapendanao, si ndio hivyo?
Ah.
We jichanganye tu.
Kwa hiyo tayari ushaandaa makopakopa au ushaandaa nini?
Hapana, mimi nilikwambia niko nje ya, si nilikutaarifu ndugu yangu.
Eh. Uko nje ya hiyo tarehe. Usikute wenzako tupo 14 upo 13.
So kukuta leo ni 11 wengine pia. Kwa hiyo unaweza kuta ile tarehe ikifika ndo tutajua.
Ah.
Ila mimi nitafahamu tu.
Yeah. Basi sawa, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Chai na Maisha, na moja kwa moja maisha ndo haya na kusogezea kwa siku hii ya leo. Nipo na magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia niko na gazeti la Raia Mwema.
Mimi moja kwa moja nimekamata gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, tunaweza kuikata kiu vizuri kabisa ya michezo.
Kauli ndio
Tunajua kipi ambacho kimefanyika kwa siku ya jana dhidi ya Chasambi.
ya ni gari limewaka
Gari limewaka, tutakuja kufahamu kwamba limewaka vipi.
kwisha. Sawa, ni kauli kulambishwa asali inavyowatesa wanasiasa nchini. Kauli kulambishwa asali inavyowatesa wanasiasa nchini. Kulambishwa asali ni msemo unaobamba siku hizi mitaani na hata kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Kwa hiyo kulamba asali ni swala ambalo lipo tu, kulambishwa asali ya.
Ndio.
Lakini msemo huo unawalenga zaidi. Habari picha iko hapo, tunamuona Mbowe na mwenzake, tunaona habari picha. Lakini ni gazeti lako la Mwananchi, ukurasa ni ule wa 16, utakwenda kupata undani zaidi wa hiyo kulambishwa asali inavyowatesa wanasiasa hapa nchini. Lowassa na mtazamo wake kwa Watanzania. Usipozingatia mabadiliko ya nyakati na jinsi mshale wa saa unavyozunguka, unaweza kudhani msiba umeisha juzi hata 40 haijatimia. Ni ukurasa wa 16 gazeti lako ni la Mwananchi Tanzania. Sababu Mpango kujiweka kando. Sababu Mpango kujiweka kando. Azungumza njia zake za uongozi akitaja fursa kwa vijana, asema wapo wa kumsaidia Rais Samia. Hii ni kinukuu ya kwake Dr. Philip Mpango. Kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64, vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Naamini kwamba wapo Watanzania ambao wanaweza kubeba mzigo wa kusaidia rais kikamilifu bila wasiwasi wowote. Hiyo ni nukuu ya kwake Dr. Philip Mpango. Alikopita Dr. Mpango, chuo kikuu miaka 14, Benki ya Dunia miaka 5, msaidizi wa rais Ikulu, naibu katibu mkuu hazina, katibu mtendaji tume ya mipango miaka 6, kamishna TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5, lakini pia makamu wa rais miaka 4. Kwa hiyo hii ni listi ya miaka ambayo ameweza kufanya kazi, imebainishwa hapo.
Ndio.
Kwa hiyo amefanya, tumeona kazi nyingi, kuna chuo kikuu, kuna Benki ya Dunia, kuna msaidizi wa rais, kuna katibu mtendaji tume ya mipango, lakini kuna kamishna TRA, kuna waziri wa fedha, mwisho akamaliza na makamu wa rais ndani ya miaka 4.
Ndio.
Kwa hiyo habari kuu, mtazamaji wa Gift Online TV, fuatilia kwenye gazeti lako la Mwananchi, ni ukurasa wa 4, utakwenda kupata habari ndani zaidi. Lakini habari nyingine imeandika karibu Aga Khan 4, karibu Aga Khan 4 ni ukurasa wa 3. Mapya aliyefukuzwa CCM Wasira amvaa. Mapya aliyefukuzwa CCM Wasira amvaa.
Mm.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amejitosa katika sakata la Dr.
Mm.
Godfrey Malisa aliyefukuzwa wanachama. Hii ni habari kuu gazeti lako la Mwananchi ukurasa ni wa 3, utakwenda kupata kinaubaga kwa nini ameweza kufukuzwa. Lakini nikisoma nukuu ya kwake Dr. Stephen Wasira amesema, lakini siwezi kusema sana maana aliyesema maneno hayo nimemgundua, kumbe alikuwa NLD zamani, akahama akaenda NCCR, akahama, amehama sana, kwa hiyo ana akili za kuhamahama.
Mm. Ndio.
Hiyo ni nukuu ya kwake Dr. Stephen Wasira. Kwa hiyo habari kuu ni kurasa wa 3, lakini ni gazeti lako la Mwananchi. Tukienda kwenye ukurasa wa 5, uchaguzi wa kwanza bila Maalim Seif Hamad wa Zanzibar. Amewekwa picha yake hapo, unaweza kumuona. Lakini habari nyingine ni ukurasa wa 2 kuzungumzia mada ambayo tunakwenda kuichakata kwa muda huu, wabunge walilia fedha za barabara.
Mm.
Hili ni gazeti langu la Mwananchi nikiliweka kando, naendelea na gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Majaliwa ahimiza mfumo wa anwani za makazi.
Mm.
Kwa hiyo bwana, kama anwani ya makazi hujapata, kitu kinaenda kuwaka.
Mm.
Majaliwa ahimiza mfumo wa anwani za makazi.
Mm.
Yeah.
Kuna mtu akupitiwa kweli nyumbani?
Sidhani, maana hata kama walikukosa lakini waliandika.
Mm. Mm. Waliacha namba pale.
Yeah.
Mm.
Habari nyingine ni kero ya maji Tabata Ukonga kumalizika. Yeah, kuna baadhi sidhani kama mnapoishi kuna changamoto ya maji.
Hapana, hamna.
Okay, kwa hiyo kama hamna basi ni jambo jema, maana hapa Tabata Ukonga nao kero ya maji imekwenda kumalizika.
Mm. Mm.
Maana unajua maji ni uhai bwana.
Maji ni uhai.
Usipoyanywa utaoga, usipooga utafua, usipofua utapikia.
Mm. Tapikia tu.
Kwa hiyo maji ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu.
Mm. Katika jamii maji ni kitu cha muhimu kwa sababu huduma zote ambazo unaweza ukazifanya lazima utatumia maji.
Yeah. Zinatumia, kutumia maji. Lakini pia hata sisi tungekosa maji, chai na maisha tusingekuwa nayo.
Mm. Mm. Tusingepata chai hapa leo.
Yeah.
Mm.
Sawa, habari nyingine ni mwisho wa safari maisha ya Sam Nujoma. Mwisho wa safari maisha ya Sam Nujoma. Hii ni ukurasa wa 9 gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Hujuma nzito bwawa la Nyerere. Kesi za kizembe kutafuna trilioni 1.3 za umma, vigogo TANESCO daiwa kuhujumu shirika. Ukurasa wa 2 tunaona habari picha hapo wameweza kuweka, lakini ni ukurasa wa 2 gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo.
Mm. Ndio.
Habari nyingine, figisu za tawala uchaguzi TPSF. Uchaguzi wa tawala TPSF ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tundu Lissu amtosa Mbowe, akataa kamati ya kutibu majeraha, asema wote walikosea. Kutoa mwelekeo wa chama leo kuhusu uchaguzi mkuu ujao.
Mm.
Hiyo ni habari gazeti lako la Raia Mwema, muungano ni kitendo, lakini ni ukurasa wa 2. Nikirejea nukuu ya kwake, amesema majeraha mengi ni namna watu wanavyoraruana, ni majeraha yanayodhibitiwa, si kuundia tume. Hiyo ni nukuu ya kwake Tundu Lissu. Wazabuni kulia kilio tupu. Wazabuni kilio tupu. Walilia malipo yao tangu mwaka 2019, wapigwa danadana. Wauza nyumba zao kulipa mikopo benki, wamwangukia Samia.
Mm.
Kwa hiyo tunaona wazabuni wamekuwa wakipigwa chenga kuhusiana na malipo yao, na hapa imeandika kuanzia 2019, tunaona ni miaka mingapi ambapo imepita.
Mm.
Lakini habari kuu mtazamaji wa Gift Online TV ni gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ni ukurasa wa 3. Nikiweka nukta hapo, twende kwako Bwana Tobias.
Sawa, moja kwa moja nimeshakamata gazeti la Mwana Sport katika michezo na burudani.
Ndio.
Hapa wamesema gari limewaka.
Okay.
Wakaonyesha gari hapa moja kwa moja kama tunavyoona.
Yeah. Ndio.
Wameonyesha gari limewaka kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Naona mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli.
Ndio.
Simba alishinda 3-0 jana dhidi ya Tanzania Prison.
Sana.
Na uliniambia kwamba timu yote inayoshinda ni ya kwako.
Okay. Yeah, ikishinda tu hiyo ni timu yangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni Simba.
Wewe ni Simba, sawa.
Yeah.
Basi umepata jibu kamili kwamba wewe ni timu ya Simba.
Yeah.
Gari limewaka, rekodi za ibeba Simba mbio za ubingwa, Chasambi Mpanzu watupia. Habari hiyo kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani, ikionyesha hapa baadhi ya misimamo ikiwemo ya msimamo wa 2020 2021, Yanga ikiongoza kwa pointi 44 akifuatiwa na Simba 42 akifuatiwa na Azam 32.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Alafu bingwa alikuwa ni Simba, wameandika hivyo kabisa. 2023 2024 Yanga 49, Azam 43, Simba 42.
Mhm. Ndio.
Ni msimu uliopita hapo ambapo Simba alishika nafasi ya tatu.
Okay. Yeah.
Sijui wewe ulikuwa wapi?
Okay. Mi nilikuwa Yanga.
Ulikuwa Yanga, sawa.
Eh.
2024 2025 Simba 47, Yanga 46, Azam 39. Na hizi ni miongoni mwa mechi 18, yani umeandika kwa mechi 18 18 ni hivi ambapo Yanga alikuwepo.
Okay. 18. Okay.
Kwa hiyo msimu ule wa 2021 mechi 18 Simba alikuwa nafasi ya pili, lakini msimu uliopita alikuwepo nafasi ya tatu.
Okay. Okay.
Lakini kwa sasa hivi tunaona yuko nafasi ya kwanza. Sasa huenda mbio zikawa ni nzuri kwao kuelekea ubingwa katika msimu huu.
Yeah.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja, ambapo wakionyesha hapa top 3 assist za Simba kiongozwa na Jean Charles Ahoua akiwa na assist 5, Ladack Chasambi ambaye alisumbua vichwa vya wengi sana na kamdomo kakatembea akiwa na assist 4, lakini akifuatiwa na Leonel Ateba mwenye assist 3.
Okay. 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 Yeah. Okay.
Lakini wafungaji Simba ikianza na Leonel Ateba akiwa na magoli 8, akifuatiwa na Jean Charles Ahoua mwenye magoli 8 pia na Steven Mukwala mwenye magoli 4.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja kurasa za mbele hapa kuonyesha hivyo. Lakini UEFA kwa siku ya leo itachezwa Celtic na Bayern Munich watakipiga majira ya saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Celtic Park.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja niweze kutizama kwa haraka kurasa za nyuma.
Ndio. Okay.
Ambapo kurasa za nyuma imeandika Swahiba wa Mo Salah fichua mazito. Amefichua yapi? Kamata gazeti hili ukurasa 19 unaweza kupata undani wa taarifa hii moja kwa moja. Ipo hivyo. Lakini kwa EPL leo Jumatano, Everton atakipiga na Liverpool majira ya saa 4:30 usiku katika uwanja wa Goodison Park.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja. Metia nukta bana kwenye gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Sawa. Gari limewaka.
Gari limewaka.
Kwisha. Mtazamaji wa Gift Online TV, kama nilivyokuambia, tutakuwa na mada ambayo inazungumza wabunge walilia fedha za miundombinu hususani barabara. Tumeona barabara nyingi zina changamoto, mashimo yamekuwa mengi, lakini pia kuna baadhi ya barabara za lami pia mashimo tayari yameshajenga magari, kunakuwa na msongamano mwingi, lakini kuna barabara pia za vumbi pia kumekuwa na changamoto kubwa, lakini tunaona wabunge wameweza kulilia barabara ili ziweze kukamilishwa.
Sana. Ndio. Changamoto kubwa. Ndio.
Tukiingia kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ni ukurasa wa pili. Twende undani zaidi ili tuone nini ambacho kinafanywa. Wabunge walilia fedha za TARURA. Kuchelewa kwa fedha za ujenzi wa miundombinu iliyoathiriwa na mvua El Nino na mafuriko kusababisha wabunge waikalie kooni serikali wakitaka kujua mustakabali wa barabara hizo zilizoharibika. Sambamba na hilo, wabunge hao wamebaini serikali kuhusu utaratibu usaili kwa ajira za walimu, wakisema si sawa kuwapima walimu wa sasa na wale waliohitimu miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Mzizi wa yote hayo ni taarifa za kamati za bunge za tawala za mikoa na serikali za mitaa na ile ya elimu, utamaduni na michezo zilizowasilishwa bungeni jijini Dodoma kwa siku ya jana. Nipitie nukuu hapa ya wabunge. Mbunge wa Mlimba Godwin Kanumbi amesema serikali ithubutu kuvunja mkataba ya makandarasi wanaoshindwa kutekeleza kwa wakati kazi zao. Nikinukuu ya mbunge Roya Jafari Chege anasema serikali itafute shilingi bilioni 883 kwa namna yoyote ili zitumike kujenga barabara zilizoko katika hali mbaya. Nikienda nukuu ya mwisho ni ya mwenyekiti kamati ya TAMISEMI Lazaro Nyamoga, anasema kamati inashauri serikali kutoa fedha hizo za dharura kwa wakati ili kuondoa uwezekano wa barabara hizo kuendelea kuharibika. Hiyo ni swala ambalo lilizungumzwa jana bungeni, maana tunaona bunge bado linaendelea, kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zimeharibika.
Ndio. Ndio.
Sasa wanalilia fedha ili nini?
Mm.
Kwamba zile barabara zisiendelee kuharibika, ili zipatiwe tiba mapema, zisiendelee kuharibika.
Mm.
Maana unajua chanzo kikitokea au tatizo likitokea, lisipodhibitiwa linazidi kuwa kubwa zaidi.
Mm. Ni kweli, swala zima la barabara limekuwa ni miongoni mwa wananchi wakilia na wakililia sana.
Yeah. Yeah.
Na wabunge wengi huwa wakienda katika majimbo, kuna masuala mawili makuu, yaani makuu ambayo yanazungumziwa sana.
Yeah. Okay.
Jambo la kwanza ni barabara, jambo la pili ni maji.
Yeah.
Kwa hiyo ili utoke sehemu moja uende sehemu nyingine vizuri uwai, lazima uzungumzie swala zima la barabara.
Hivyo ni vitu muhimu. Ndio.
Kwa hiyo wameweza kuzungumza huko pia kwa sababu gani? Wamezungumza kwa sababu wakijua kwamba pia miongoni mwa kampeni zao waliozungumzia kuhusiana na swala la barabara.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona wananchi wengi wanateseka.
Ndio.
Hata hapo Mabogini wako wananchi wengi sana wakiwa wanateseka, wakiwa wanazungumza barabara barabara.
Yeah.
Kwa hiyo wako katika mikakati kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo wakizungumza hivyo mambo yatakuwa vizuri, yatafanyiwa kazi, basi kila mtu atafurahi.
Yeah. Litafanyiwa kazi kwa wakati. Yeah.
Mm.
Pengine kumbuka hao ni wabunge na uchaguzi ni kesho kutwa mwezi wa 10.
Mm.
Pengine mbunge anataka kukamilisha jambo lake ili akifika kwenye kura usiwe na pingamizi lolote.
Mm. Eh.
Bwana, mimi simpi Tobi kura.
Mm.
Alisema atatengeneza barabara lakini bado. Ila nikishaona umetengeneza na ni changamoto kubwa ambayo inamtesa mwananchi, lazima utapita.
Mm. Lazima ujitafute vizuri kwa sababu pale ambapo umeenda kuwaomba kura, ukawaambia nitawajengea barabara, mwishoni umetoweka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umerudi tena unakuja kuwaomba kura, ukiwaambia barabara, watakuelewa kweli?
Swala lile lile. Hapana, hawezi kuelewa.
Hawataweza kukuelewa. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini wafanye marekebisho kwenye barabara.
Yeah.
Ziko barabara nyingi ambazo zinasumbua sana, wananchi wanateseka kutokana na miundombinu ya barabara. Hiyo nayo itatuletea nafuu au wafadhali, niseme hivyo, kwenye swala zima la barabara.
Ndio. Yeah. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati, tunatia nukta hapo, tutaendelea kesho nayo ni siku.
Mm.
Lakini tu nikukumbushe kuweka maandalizi yako vizuri kuhusiana na jambo zima linalotokea siku ya Ijumaa, ni siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili.
Mm.
Sisi tukwambie kwa heri, maandalizi yawe mema.